Tunatumia pesa nyingi sana. Mimi nimeongeza pesa ya kusomesha watoto wa Kenya kutoka moja kwa muda wa miaka 3. Ni kwa sababu nataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Waganze, utakuwa unatuletea hasara kubwa ukipeleka mtoto wako ati aende achunge ng'ombe ama achunge mbuzi badala ya kwenda shule. Mimi nataka kila mtoto aende shule kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo msiniangushe bana. Kila mtoto aende wapi? Aende shuleni. Na kule shuleni tumepanga vizuri. Tunajenga madarasa ya kutosha. Mimi nimeajiri walimu wa kutosha, nimeweka pesa ya kusomesha watoto wetu kwa sababu najua ile umuhimu ya masomo kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Jambo lingine ambalo lazima niwaeleze watu wa Ganze, kila mmoja wetu akigonjeka akienda hospitali, mimi nimesema mambo ya matibabu isiwe ni starehe ya matajiri, wale wako na kazi na wale wako na uwezo na wale wako na pesa. Kila mtu akiwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe na asiulizwe pesa. Pesa ili Ganze, mnanisikia? Wacha nirudie, na nataka munisikize vizuri. Nataka munisikize vizuri. Ganze hoye! Sikizeni. Tumesema hivi, pale zamani ilikuwa mambo ya NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, uwe na pesa, uwe na uwezo wa kulipa. Leo nimesema kila mwananchi ajisajili kwa SHA. Ukishajisajili kwa SHA, ukishajiandikisha kwa SHA, ile kazi ya matibabu, wewe utaenda hospitali, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Pesa italipwa na bima ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA. Nyie mnanielewa? Shida moja tu ndio iko. Niwaambie mahali kuna shida. Shida mahali iko ni watu ambao hawajajisajili. Nyinyi hamjajisajili. Mmejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kwani mko chonjo kiasi hiyo? Asalala. Sikujua mko chonjo kiasi hiyo. Sasa sikizeni, wale ambao hamjajiandikisha kwa SHA, mimi nawarai mjiandikishe kwa SHA. Mkishajiandikisha mtaenda hospitali, bili ya hospitali muwaambie wale wako huko hospitalini, Rais wa Kenya alituambia tukikuja hospitalini tutibiwe na tutoke tuende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mambo ya matibabu italipwa na bima ya afya ya serikali. Ndugu zangu watu wa Ganze hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi. Nipange matibabu, nipange masomo ya watoto wetu, niwapangie stima, nipange masomo, nipange mambo ya maendeleo, nipange barabara. Wangapi wanasema nipange hiyo maendeleo tuende pamoja? Juzi sema hawa absentee landlords, mimi niko na pesa ya kuwalipa. Watoke, mimi nichukue title niwakatie, kila mtu apate hati miliki yake. Nyie mmenielewa? Na nimeanzisha hiyo kazi Alhamisi. Nimesema ndani ya siku 90 mimi nataka kuja kupatiana hati miliki 200,000 kwa watu ambao wamekaa kama squatter hii pwani, niwapatie haki yao ya kuishi kama raia wa Kenya, wakiishi kwao, wakiwa na shamba yao, wakiwa na hati miliki ambayo wanaweza kutumia na kupatia watoto wao na kupatia wajukuu wao.
Kwale hoye! Kilifi hoye! Ganze hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Tumalizane na uskota. Mnasema tumalizane na uskota. Na ndio sababu mnaona tunasimama jukwaa moja. Mimi, Bwana Mung'aro yuko hapa, Hassan Joho yuko hapa, Salim Mvurya yuko hapa, Amason Kingi yuko hapa. Sisi wote tumesimama pamoja ili kutatua matatizo ya watu wa Pwani, na tumesema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wala wanasema tuungane. Kwa hivyo nyinyi mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Ama mnataka wale wa jamaa wana ajenda wakuja watusumbue hapa na ukabila? Mnataka wakuja watusumbue na ukabila? Si mumesikia ati wamesema nyinyi hamuna share? Wale watu wako chini sana bana. Sijui kama tunaelewana. Wale watu msijali na wao, hawana mpango, hawana sera, ni watu wa ukabila na chuki, na ni watu ambao hawana mpango yeyote. Ama ati ile kazi kubwa wamefanya hii dunia, mtawasikia watakuja hapa watarandaranda hapa. Ati kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sasa niwaulize nyinyi sasa niwaulize nyinyi watu wa Ganze, wale jamaa kupanga barabara hawawezi, kupanga stima kama hii hawawezi, kupanga soko kama hii hawawezi, kupanga masomo ya watoto hawana mpango, kupanga mambo ya matibabu hawana mpango, ati ajenda hawana, sera hawana, maono hawana, mpango hawana, ajenda, sera, hata akili. Wale wako chini sana bana, wale watatupotezea wakati. Ganze hoye! Kwa hivyo Ganze mnasemaje? Ati Ganze mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Wapi tutam ya Kilifi na Ganze nione? Salala. Mnasema tuendelee? Haya, niko hapa na ndugu zangu, niko hapa na viongozi wengi, si ndio? Si mnataka kuwasikiza dakika moja moja? Wacha nimuite Ali Hassan Joho atusalimie, waziri wangu wa Blue Economy na Mining.
Ganze, Ganze mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni noma, tumuoneshe rais alama ya two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, kuna tofauti ya wanafiki na marafiki. Kuna tofauti ya nini? Wanafiki na marafiki. Mheshimiwa William Ruto, umedhihirisha wazi mchana kwamba wewe ni rafiki ya watu wa jimbo la Pwani. Ni kweli si kweli? Kama ni mashamba unatatua tatui, barabara yajenga yajengi. Sisi hapa Kilifi, hapa Ganze, hapa Pwani tumekuwa kwa muda mrefu wafuasi sugu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Tumekufa na baba, ni kweli si kweli? Na kwa sababu gani tumekufa na baba? Kwa sababu number 1 alikuwa anatupenda, number 2 anatusikiza, number 3 tunaelewana. Ni kweli si kweli? Lakini lile la muhimu ambaye Raila Odinga alikuwa ametuambia sisi watu wa jimbo la Pwani, ndio tukamfuata kichwa kichwa. Tukamfuata nini? Kichwa. Ni kwa sababu alituambia ataangalia mambo ya dhulma za kihistoria kuhusu mashamba yetu. Ni kweli si kweli? Na shida kubwa zaidi katika jimbo hili, shida kubwa katika jimbo hili ni shida ya mashamba. Ni kweli si